La kifo cha mwanadamu. Mimi binafsi ninaamini kwamba maisha ni zawadi ya uhai kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kama zawadi hatuwezi kudumu nayo milele. Kila mmoja kwa kadri alivyokuja akazaliwa siku moja ndivyo tutakavyoondoka siku moja moja, kwa wakati tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa ushauri wetu kwa jamii kwamba ni lazima watu, ili mradi tunaamini kwamba hakuna atakayeishi milele, wajiandae kuzitengenezea familia mazingira mazuri ya kutokuingia kwenye migogoro ya umiliki, matumizi na mgawanyo wa mali katika kipindi ambacho wao watakuwa hawapo. Kwa sababu katika familia una baba na mama, lakini inaweza ikatokea leo baba hayupo, amebaki mama peke yake. Familia huku inayobaki kwa maana ya warithi wake halali, wanufaika wake halali kisheria, kinachotokea ni kwamba wanaingia katika migogoro mikubwa inayohusisha ni namna gani wagawane, nani achukue kipi, nani atumie kipi na katika mazingira gani. Sasa mwandishi mmoja wa kitabu cha mirathi Tanzania anaitwa Simon Swai, kwenye kitabu chake ameandika, anauliza maswali makubwa mawili. Swali la kwanza anauliza, mwanadamu akifa roho yake inaenda wapi? Lakini swali la pili anauliza, mtu anapokufa mali zake na familia yake, watu wake katika familia wanabaki vipi? Swali la Bwana Simoni, swali namba 2, kwamba mtu anapokufa ana familia yake na mali zake zinabaki katika mazingira yapi? Ni swali la muhimu sana kujiuliza na kujibiwa, lakini pia kulifafanua ili kuwajengea wananchi uelewa wa kisheria ili wasiingie kwenye migogoro isiyokuwa ya lazima. Kwa sababu wengi migogoro hii kwenye familia nyingi inatokea katika kipindi ambacho familia inakuwa imempoteza kiongozi ambaye ana nafasi ya kuwa mwamuzi wa masuala yote ya familia, kwa maana ya umiliki wa hizo mali za familia. Anaweza kuwa baba au mama yeyote ambaye ametangulia.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ndugu wa Tanzania mnaotufuatilia kupitia The Judges Media, majina yangu naitwa Daniel Emmanuel Nsulwa, ni mwanasheria. Kwanza leo tuna kipindi ambacho kinahusiana na masuala mazima ya mirathi, na swali kubwa ambalo tunatamani Watanzania wapate kulijua kwa mapana linahusiana na mchango wa sheria na mahakama katika kutatua migogoro ya kifamilia inayosababishwa na umiliki, mgawanyo na matumizi ya mali za familia. Ninawashukuru sana The Judges Media kwa kutupa nafasi kwa ajili ya kuongelea swala hili, kwa sababu sisi wanasheria pamoja na mambo mengine mengi tulionayo, tuna jukumu kubwa la kuhakikisha tunaijengea jamii uelewa wa kisheria kuhusiana na haki mbalimbali zinazogusa maisha ya kila siku, zikiwemo haki za kiuchumi, bila kusahau haki za kisiasa, haki za kijamii na zinazogusa masuala mazima ya utamaduni, lakini haki za makundi jumuishi katika jamii yetu, wakiwemo ndugu zetu wenye uhitaji maalum kwa maana special needs, lakini bila kusahau haki ya mtu mmoja mmoja kama zilivyofafanuliwa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, ambayo ukienda kwenye ibara kuanzia ibara ya 12 mpaka ibara ya 24 inatamka vizuri na kufafanua haki hizi. Kwa hiyo tunawashukuru sana The Judges Media kwa kuandaa kipindi hiki ili tuweze kuzungumza na Watanzania kuhusiana na mada ya mirathi. Sasa ili kuweza kufafanua, Ni muhimu sana kwanza tukaelewana kuhusiana na vitu visivyopungua viwili kwa namna ya upekee. Jambo la kwanza ni swala la ndoa nyingi kuvunjika. Lakini swala la pili linahusiana na kifo cha mwanadamu. Kifo cha mwanadamu. Kwenye sheria zetu Tanzania tuna sheria ya ndoa ya mwaka 1971 ambayo ni sheria namba 5. Ukienda kusoma kifungu cha 102 lakini pia kifungu cha 103 imempa Waziri wa Katiba na Sheria mamlaka ya kuanzisha kitu kinachoitwa Baraza la Usuluhishi wa Ndoa. Baraza la Usuluhishi wa Ndoa ambalo muundo wake linaundwa na mwenyekiti wa baraza pamoja na wajumbe wengine wasiopungua wawili na kuzidi watano. Kazi kubwa ya baraza hili ni kupokea malalamiko na migogoro kutoka kwa wanandoa, kusikiliza na kujaribu kuwapatanisha, na mwisho wa siku kutoa hati inayothibitisha namna ambavyo baraza limejaribu kutatua mgogoro. Kama limefanikiwa kuwapatanisha wanandoa, basi maisha yataendelea kama kawaida, lakini kama upatanishaji haujafanikiwa, baraza litatoa hiyo hati ya kuonyesha kuwa mgogoro haujaweza kutatuliwa, na itakuwa ni kwa sababu kwamba mahusiano ya wanandoa kwa kiasi kikubwa au kwa asilimia kubwa hayawezi kurekebishika tena na hamna namna ambavyo wanaweza wakaishi kwa pamoja. Sasa kwa hiyo ukiona watu wanafikia hatua kwenda mahakamani, maana yake ni kwamba kuna mgogoro ambao upo kwenye familia, na asilimia kubwa migogoro hii inakuwa inasababishwa na ni namna gani wanandoa watamiliki mali, watagawana mali, lakini pia watatumia mali linapofika swala la kwamba mahusiano yao hayawezi kutatulika tena. Ukisoma ripoti ya jumla ya ufanisi katika utendaji kazi za kimahakama kwa mwaka 2021, nilikuwa najaribu kuipitia, inasema kati ya mwezi Januari na Disemba 2021 jumla ya mashauri 232,280 yalifunguliwa mahakamani. Maana yake ni kwamba katika idadi hii kwa kiasi kikubwa pia kuna mashauri yanayohusiana na mirathi, ndoa na talaka. Na nilikuwa najaribu kuongea na rafiki yangu wa karibu ambaye anafanya kazi katika mahakama ya mwanzo kwenye kituo jumuishi cha utoaji haki Temeke. Anasema kwa asilimia kubwa anapokea na kufungua mashauri mengi sana yanayohusiana na mirathi, ndoa na talaka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna matatizo makubwa, familia nyingi zinaingia kwenye migogoro inayohusisha masuala ya mirathi, ndoa pamoja na talaka. Sasa kwa upande wa kwanza nikianza kuzungumzia, inapofikia hatua wanafamilia wameshindwa kuelewana, wanagombana wakiwa na maswali mengi, hawajui mali walizonazo wagawane vipi, wazitumie vipi na nani amiliki nini. Sheria inatoa majibu. Lakini kabla sijaenda kwenye majibu, ningependa tu Watanzania waelewe tunaposema mali za familia au mali za wanandoa ina maana gani? Ni jumla ya vitu vyote ambavyo vinamilikiwa na wanandoa vilivyopatikana katika kipindi cha ndoa na zile ambazo zilipatikana kupitia kwa mmoja wao katika kipindi ambacho alikuwa bado hajaoa au kuolewa. Ukisoma kifungu cha 114 kifungu kidogo cha 3 cha sheria namba 5 ya mwaka 1971 sheria ya ndoa, inaeleza vizuri. Hasa watu wengi wao wanajua kwamba ukiwa na mali ambazo ulizipata Kabla ya kuingia kwenye ndoa zinakuwa ni za kwako, lakini sheria inasema kwamba katika mazingira ambayo pamoja na kwamba ulizipata kabla haujaoa au kuolewa, kama kipindi ambacho mliingia kwenye ndoa mliziendeleza kwa pamoja, kwa juhudi za pamoja mkiwa kwenye ndoa, maana yake zinahesabika kuwa ni mali za familia au mali za wanandoa kwa maana ya baba na mama. Sasa maneno haya ya ufafanuzi kwamba mali za ndoa au za familia zina maana gani, sio maneno yangu, ni maneno ya sheria kama nilivyokuambia kwenye hicho kifungu cha 114. Lakini pia mahakama imewahi kufafanua maelezo kama haya. Kuna kesi ya Habiba Ahmadi na Ngurukuta na wenzake wawili dhidi ya Hasani Ausi Mchopa, ambapo pia imefanya marejeleo ya kesi maarufu sana ya Bihawa Mohamed. Kwa hiyo mahakama ilieleza hivyo, lakini pamoja na kesi nyingine. Na hizi mali za familia zinakuwa zimegawanyika mara mbili: zile ambazo zilipatikana kipindi ambacho mtu bado hajaoa kama nilivyotangulia kusema, lakini zile ambazo zinapatikana wakati wa ndoa ikiendelea. Kwa hiyo sasa mnapofikia hatua mmeingia kwenye changamoto na mahusiano yenu hayana namna ambavyo yanaweza yakarejeshwa kwenye hali ya zamani, hakuna sababu ya kugombana au kuendelea kulumbana, kwa sababu sheria imeeleza waziwazi kwamba ni nani atapewa nini na kwa sababu gani. Moja ya vitu ambavyo vinazingatiwa sana, kwa sababu kifungu cha 114 kimeipa mahakama mamlaka ya inapokuwa mbele yake kuna shauri la kudai talaka kati ya wanandoa, mahakama imepewa mamlaka ya kuzigawa mali kwa wanandoa, lakini pia inaweza ikaamua kuziuza na kinachopatikana kikagawanywa kwa wanandoa. Sasa mgawanyo unazingatia vitu gani? Kwanza wanaangalia mchango wa kila mmoja. Wanaangalia mchango wa kila mmoja katika ndoa. Watu wengi wanaweza wakafikiri kwamba tunaposema mchango kwamba ni lazima tu mmoja wa wanandoa aingie mfukoni kutoa hela yake au kuchangia kwa namna fulani ya moja kwa moja katika upatikanaji wa mali zilizopo, kama ni magari, mashamba, nyumba na kadhalika. Lakini hapana, sheria inasema kwamba sheria inasema hata yale majukumu ya nyumbani ambayo mama anayafanya, zile kazi za nyumbani ambazo mwanaume unaamka asubuhi unaenda kazini, kutokana na kwamba wewe una kazi, labda yule mama hana kazi inayomuingizia kipato, anabaki nyumbani, yale majukumu yake anayoyafanya, kuosha vyombo, upishi, kuangalia watoto na kadhalika, ni sehemu ya mchango wake mkubwa ambao kwa mujibu wa sheria anapata haki ya kupata mgao kwa asilimia kubwa. Lakini pia kigezo kingine ambacho mahakama inatazama ili kufanya mgao wa hizi mali ambazo watu zinawaingiza kwenye kugombana, inaangalia kigezo cha watoto pamoja na matunzo yao. Kama wanandoa wamebarikiwa kuwa na watoto, lazima mahakama itaangalia nani anakaa na watoto, watasoma vipi, watakula wapi, watalelewa kwa gharama zipi. Kwa hiyo tukisema mwanaume apewe kiasi fulani, mwanamke apewe kiasi fulani, wanaangalia kwanza kwamba yule ambaye mahakama itaamuru abaki na mtoto anatakiwa kuwa na kupewa na kipaumbele katika huo mgawanyo. Lakini pia kipengele kingine ambacho kinatazamwa na kuzingatiwa sana ni kipengele cha mila na tamaduni za jamii wanapoishi, na kwa asilimia kubwa inakuwa ni kwa watu ambao maisha yao wao sio hawashabiani kwa namna moja au nyingine na masuala ya dini ya Ukristo au Uislamu, isipokuwa wanaishi kwa kufuata mila na tamaduni za jamii ambayo wanaishi. Kwa hiyo sheria inatambua kwamba mila zinaweza kutumika, lakini kwa sharti moja kwamba zisiwe na namna ya ukiukaji wa matakwa au masharti ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu ukisoma ibara ya 64 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ndogo ya 5 inasema Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo sheria mama, na kwamba sheria nyingine yeyote ile ambayo itakiuka masharti ya katiba, basi kwa kiwango cha ukiukwaji huo inakuwa ni batili. Kwa hiyo lazima pia kuzingatia hicho kipengele kwa ajili ya kutengeneza mgawanyo. Lakini pia wanaangalia kama kuna madeni. Unaweza kukuta katika familia baba au mama alikopa kiasi fulani cha pesa kwa madhumuni ya kukitumia kwa ajili ya masuala mazima ya ndoa. Hakukopa kwa ajili ya mambo yake yeye mwenyewe binafsi, lakini kwa ajili ya manufaa ya ndoa yake, watoto wake pamoja na mwenzake katika familia. Kwa hiyo sasa mpaka unapokuja kufikia katika hatua ya kurumbana, wameshindwa kuelewana, wanataka kuvunja ndoa, ili mahakama iweze kugawanya mali zao, inaangalia hilo deni, kwamba deni alikuwa anadaiwa ni nani. Kama alienda kukopa labda katika benki ni baba, maana yake ule mkopo anasomeka yeye kuwa anadaiwa. Lazima tumzingatie katika kumgawia hiyo sehemu ya mali ili aweze kulipa deni lake na kuliondoa. Kwa hiyo vigezo vinavyozingatiwa ni hivyo nilivyovitaja, ambavyo vipo kwa mujibu wa sheria katika kifungu cha 114 cha sheria ya ndoa, ambavyo kwa kukumbusha tu ni mchango wa mwanandoa, lakini pia wanaangalia mila za jamii husika, wanaangalia mahitaji ya watoto, madeni yaliyopo na vitu vingine. Kwa hiyo sasa watu hawapaswi kuingia kwenye migogoro ambayo siyo ya muhimu sana, kwa sababu kinachosumbua ni swala la uelewa. Kama nilivyotangulia kusema kwamba wapo ambao wao huwa nadhani bado wanaishi kwenye mifumo dume, kwamba akiwa katika familia kila kitu ni cha kwake yeye peke yake na kwamba mwenzake hana haki yeyote. Lakini hapana, badala yake ni kwamba wanatakiwa kuangalia sheria inasema kitu gani, na ndio maana kwenye swali letu tunasema kwamba sheria ina mchango gani na mahakama ina mchango gani katika kutatua hii migogoro inayohusiana na mirathi, ndoa na talaka. Kwa hiyo imeeleza kwenye kifungu cha 114 kwamba mahakama ina nafasi ya kuzigawanya mali za wanandoa kama itajiridhisha kwamba mawasiliano na mahusiano ya wanandoa yameharibika katika kiwango ambacho hayawezi kurekebishika tena kutokana na sababu ambazo zimetajwa kwenye sheria. Kwa hiyo itafanya mgawanyo kwa kuzingatia hivyo vipengele na kuwaacha waendelee na maisha yao kila mmoja kwa furaha yake. Lakini sasa niende kwenye kipengele cha pili. Nilisema kwenye hii mada hatuwezi kuizungumza kwa undani na watu wakatuelewa vizuri pasipo kugusa swala la ndoa kuvunjika. Lakini pia nikasema kwamba swala la kifo cha mwanadamu. Mimi binafsi ninaamini kwamba maisha ni zawadi ya uhai kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kama zawadi hatuwezi kudumu nayo milele. Kila mmoja kwa kadri alivyokuja akazaliwa siku moja ndivyo tutakavyoondoka siku moja moja, kwa wakati tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa ushauri wetu kwa jamii kwamba ni lazima watu, ili mradi tunaamini kwamba hakuna atakayeishi milele, wajiandae kuzitengenezea familia mazingira mazuri ya kutokuingia kwenye migogoro ya umiliki, matumizi na mgawanyo wa mali katika kipindi ambacho wao watakuwa hawapo. Kwa sababu katika familia una baba na mama, lakini inaweza ikatokea leo baba hayupo, amebaki mama peke yake. Familia huku inayobaki kwa maana ya warithi wake halali, wanufaika wake halali kisheria, kinachotokea ni kwamba wanaingia katika migogoro mikubwa inayohusisha ni namna gani wagawane, nani achukue kipi, nani atumie kipi na katika mazingira gani. Sasa mwandishi mmoja wa kitabu cha Mirathi Tanzania anaitwa Simon Swai, kwenye kitabu chake ameandika, anauliza maswali makubwa mawili. Swali la kwanza anauliza, mwanadamu akifa roho yake inaenda wapi? Lakini swali la pili anauliza, mtu anapokufa Mali zake na familia yake, watu wake katika familia wanabaki vipi? Swali la Bwana Simoni, swali namba 2, kwamba mtu anapokufa ana familia yake na mali zake zinabaki katika mazingira yapi? Ni swali la muhimu sana kujiuliza na kujibiwa, lakini pia kulifafanua ili kuwajengea wananchi uelewa wa kisheria ili wasiingie kwenye migogoro isiyokuwa ya lazima. Kwa sababu wengi migogoro hii kwenye familia nyingi inatokea katika kipindi ambacho familia inakuwa imempoteza kiongozi ambaye ana nafasi ya kuwa mwamuzi wa masuala yote ya familia kwa maana ya umiliki wa hizo mali za familia. Anaweza kuwa baba au mama yeyote ambaye ametangulia. Kwa hiyo anapoondoka duniani, wanaobaki huku wanaanza kurumbana, na kikubwa kinachowafanya watofautiane ni hayo masuala mazima ya mgawanyo umiliki pamoja na matumizi ya mali. Sasa kuna kitu kinaitwa haki ya kurithi. Haki ya kurithi. Kwenye sheria zetu Tanzania imetamkwa katika sheria za mirathi Tanzania ambazo ni sheria nyingi, sio sheria moja. Tunazo sheria nyingi zinazohusiana na masuala ya mirathi. Imetamkwa vizuri sana, na kwenye sheria zote hizi nitaenda kuzielezea baadaye kidogo. Zimeelezea utaratibu mzima kwamba ikitokea familia imefika kwenye kipindi cha mirathi, kwa maana ya baba au mama ameondoka, wanaobaki huku ambao ni warithi halali wa marehemu wanatakiwa wafuate utaratibu gani, wagawane vipi, nani achukue nini na nani apewe nini. Sheria imeeleza vizuri. Kwa mfano tuna sheria ya mirathi ya India ya mwaka 1865, lakini pia tuna sheria ya mila ya mwaka 1963, the Local Customary Declaration Order, na tuna sheria ya dini ya Kiislamu. Ukiangalia hizi sheria utaelewa kwamba matumizi yake yote yanazingatia asili ya mtu pamoja na imani yake ya dini. Yaani si kila sheria inatumika kwa kila mirathi au kila mtu ambaye kwenye familia yao wanataka kugawana mali au kurithi mali za marehemu. Lakini sheria itakayotumika itategemea na asili yake, lakini pia imani yake ya dini. Kwa mfano nikianza kuelezea sheria ya mirathi ya India, unaweza ukashangaa kidogo kwamba tunaongelea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini jina lenyewe linasema mirathi ya India. Hii sheria kiasili sio ya kwetu, isipokuwa tumeirasimisha kutoka katika sheria za India miaka ya 1800 na kuna Waingereza ambao walikuwa wanaishi India, na wao maisha yao walikuwa hawafati mila na desturi za Wahindi, lakini pia hawakuamini katika Uislamu, na kwa maana hiyo wao walikuwa ni Wakristo. Kwa hiyo Uingereza ikaamua kutunga sheria ili ziweze kuwasaidia kwamba linapofika swala la kifo, mali zao wazigawane vipi, wale wanaobaki karibu yao wazitumie vipi na nani azimiliki. Ndio wakawatengenezea hii sheria ya mirathi ya India 1865. Sasa imekujeje Tanzania? Wote tunajua kuwa kuna historia ya ukoloni. Wazungu walikuwa kwenye harakati za kutafuta maisha, wakavuka mipaka kutoka kwenye nchi zao na kuja katika mabara tofauti tofauti likiwemo bara la Afrika. Na mtakumbuka sisi kwenye historia yetu Tanganyika kabla ya kuwa Tanzania tulikuwa chini ya Mwingereza. Kwa hiyo walipokuja wamekuja wakatuachia na hii sheria. Kwa hiyo ipo mpaka leo tunaitumia na inatumika. Sasa inatumikeje? Hii sheria katika mirathi inatumiwa na watu ambao ni Wakristo tu. Kwa maana hiyo sasa watu wote ambao wanaamini katika dini ya Kikristo ni muhimu sana wakasikiliza hapa ufafanuzi huu ili kuweza kuelewa kwamba ikitokea kuna swala la kurithi mirathi wafanyeje ili wasiingie kwenye migogoro ambayo sio ya lazima. Hii sheria ya mirathi ya India Imetoa mgawanyo unatakiwa uweje, na nitaenda kuelezea kipande kimoja baada ya kingine, ambapo ni muhimu pia tukajua kwamba ili tuweze kuitumia, kwa sababu si kila Mkristo tu anaweza akatumia hii sheria, lakini ni kwa Mkristo ambaye yeye amekufa pasipo kuacha wosia. Yaani kama ni kwenye familia, baba amefariki akaacha mali za familia, maana yake ni kwamba inabidi tuangalie, je, aliandika wosia au hakuandika wosia? Kama aliandika wosia, maana yake mali zake zitagawanywa kwa mujibu wa wosia.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.